Nikachukua dona pap, nikamiminia pale. Nikaenda kuchukua majivu pa, nikachukua ule mkaa mweusi mweusi nikachanganya changanya pa, kuvuruga. Hey, hujui ni unga, hujui ni hadi hujui ni majivu. Haleluya.
Amina. Wajinga ndio waliwao.
Nikaweka, ndio mchungaji, wajinga ndio waliwao.
Amen.
Nikaweka kwenye chupa nyeupe vizuri tu. Nikamwambia umekuja eh? Sawa, hii hapa. Yaani ile chupa nilikuwa naweka chupa alafu natembea na kifuniko kadogo tu kadogo. Yaani hicho kipimo chake, kipimo kidogo tu. Yaani tu hivi 2000. Utajua mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Hey.
Amen.
Bwana. Nikampa akanipa 2000, nikasema ehe, hapa safi sana. Mimi nilikuwa sijamjua Mungu kipindi hicho, ningesema asante Mungu, nilikuwa sijajua. Nikasema safi sana. Nikamwambia ehe, sasa unamtaka nani? Namtaka yule fulani, yule fulani, yule mzuri. Ah, unamtaka yule mzuri, sawa. Nikamzunguka, nikamwambia yule msichana, bwana, yule jamaa kija, umkubalie tu, umsikilize kwanza. Inajua isije shida yake ni nini, wewe umsikilize tu. Akasema sawa. Nikamwambia nenda. Nikamwambia yule jamaa, nikamwambia ukifika pale wewe mpe mkono wako pap, umshike afu ufanye hivi. Tayari. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Unaona wajinga?
Wajinga ndio waliwao.
Unaona wajinga? Unaona wajinga jinsi wanavyoliwa? Akakubali. Akafanya jinsi nilivyomwambia. Basi. Sasa wakaongea, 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 yule binti akasema basi tutakutana kesho nini. Basi yule jamaa alirudi kule na furaha. Yaani na furaha. Akaanza kutangazia kijana baada ya kijana mwingine, akasema jamani, unamjua fulani ana dawa. Yaani wewe kama unamshindwa binti wa mtu fulani, wewe nenda kwa yule jamaa. Nikasema nimewapata. Shetani anadanganya watu. Shetani anakamata watu fahamu. Unaanza kuona mtu ana akili, kumbe amekamata ufahamu. Haleluya.
Amen.
Wale watu walikamatwa ufahamu. Nami nikala hela zao tu. Kwani unaniletea niache kula? Nikala. Vijana wakajipanga foleni, mwingine akasema ulinidanganya. Nikamwambia shauri yako umekosea masharti. Mimi kwa umedanganya. Nikamwambia nikwambia utembee hivi, wewe umetembea hivi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Kwa nini uhangaike hivyo? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke mwanadamu? Wengi wanadanganywa. Bwana, mwanadamu. Wanadamu wengi wanadanganywa. Yaani wewe fuatilia tu. Mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, akitumia ile dawa akiona haijakamata, lazima arudi kule. Yaani yule mganga hawezi kumwambia kwamba nimekupa ambaye haifanyi kazi, hakwambii. Anakwambia umekosea masharti. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Achana na hayo mambo mwanadamu.
Amina.
Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, ambaye anaweza kukusaidia, anayeweza kutoa kama mimi alivyonitoa kule.
Yesu anakupenda. Amen.
Yesu aliniona mimi ni mjanja mjanja, akasema huyu ngoja nimlete kwangu ili ahubiri injili. Haleluya. Yaani aliniona tu huyu mbona mjanja mjanja sana, anataka kudanganya watu.
Amen.
Na sijui sasa hivi ningekuwa sasa navaa yale manani napiga na manyanga hivi ili kwamba wazidi kuletea mamilioni. Lakini Yesu akasema hapana, huko uliko sio njia sahihi. Njoo kwangu ili upate kuwapelekea wale watu ambao wapo kule. Kuna watu ambao wako kule ambao wapo kama wewe jinsi ambavyo ulikuwa, na mimi nawaona.
Amen.
Kwa nini sikuletee habari njema za Yesu Kristo?
Yesu ni wa thamani.
Lazima nikuletee habari njema ambazo ni za ukombozi. Mwanadamu lazima ukubali kukombolewa na huyu Yesu. Mwanadamu lazima upite kwa njia ambayo ni ya Yesu Kristo. Hamna njia ya mkato mwingine. Hamna njia nyingine isipokuwa ni njia moja tu ambayo njia ya Yesu Kristo. Nasema mtu haji kwa baba yangu. Mtu hawezi akaenda katika ufalme wa Mungu. Mtu hawezi akaingia tu moja kwa moja kwamba ile hukumu au ile mwisho wa dunia atakapokuja kwamba yeye anaanza kupita tu bila kutubu dhambi zake. Haiwezekani. Muda uliokubalika ni sasa. Sema amina. Usisubiri, usichelewe. Unasema sasa mbona mi ingawa nasikia hii injili lakini mi naona muda bado. Kuna wengine ambao wanafikiria vitu kama hivyo. Lakini mi nakwambia kwamba muda umeshaisha. Wakati umeshaisha, wakati ambao umekubalika ndio sasa. Usisubiri kesho.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Inawezekana huko ambao umeteswa sana na magonjwa, unaenda unadanganywa kabisa, hela zako zimeisha bure bila kupata mafanikio ya uponyaji. Kwa nini usije kwa Yesu ambaye anakuponya bure, wala hahitaji hata senti 5?
Amen.
Nina shahidi wangu yule pale, mzee wangu nani katibu msaidizi pale, ni shahidi majuzi jinsi ilivyokuwa. Mzee wangu Mihalazo, tena ni mwenyeji wa hapa hapa tu, wengi wanamjua.
Amen.
Tulienda kule akasema, jamani tusaidieni. Kuna watu ambao nimewaomba wamekuja wanataka 70,000, tumewapa 10,000 wamekataa. Ukiangalia yule mama jamani yuko hoi. Tulisikitika sana na mzee wangu pale. Tulikuwa na Filipo pale, tukasikitika sana. Tukasema jamani, yani mtu yuko hivi bado nataka hela nyingi zote hizo. Hapo akasema kama hauna basi mimi naondoka. Yani anaondoka na mwacha yuko vile. Lakini tulifanya huduma. Tunamshukuru Mungu kwamba yani yule mama pale pale aliamka na anasema jamani nataka uji. Na huko ambako kilikuwa kimebana wanamuuliza wale sasa ndugu zake. Na huko ambako kulikuwa nasema kimebana kimeachia. Na huko kimeachia. Na huko kimeachia. Ni bure. Kwa Yesu ni bure, sema amina. Watu ambao wamekamatwa, wanateswa.
Amina. Amen.
Hawajui kwamba ufalme wa Mungu, hawajui uponyaji uko wapi. Wanahangaika. Yaani wewe kumsaidia mtu kumuombea eti mahela, hela za nini? Yaani kumsaidia mtu anaumwa. Yesu yuko mahali hapa ni bure. Kama unaumwa, kama una shida mbalimbali, njoo kwa Yesu.
Amen.
Wala hatukuombea hata shilingi 5, hapana. Tunakuombea. Kama kilikuwa kimekamata nani huku mgongoni, haujui hata kuinuka huwezi, kinaachia, unainuka, unaenda yuko vizuri. Unafika unakula pilau yako vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen. Ni habari iletayo matumaini jioni ya leo.
Amen.
Ni habari iletayo matumaini.
Amen.
Je, matumaini yako wapi kwako wewe? Je, matumaini yako wewe umeyaweka wapi? Yaweke kwa Yesu.
Amen.
Weka matumaini yako kwa Yesu. Ndipo kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu kuna uponyaji. Kwa Yesu kuna ukombozi. Kwa Yesu anakomboa, haijalishi kwamba familia yako hamuelewani. Yesu akiingia katika hiyo familia lazima mtaelewana, kwa sababu Yesu ni mpatanishi wa watu ambao hawaelewani. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe unayesikia sauti hii, ambao uko katika biashara, ambao uko mtambani, ambao uko kwa Chasimba, unasikia habari hii, habari njema za Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hebu njoo mahali hapa. Tuko mahali hapa mnadani, ni habari njema, tunakuletea habari njema, wala hatuleti habari sijui kwamba yule amehubiri dini, sijui, hapana. Mimi nakuambia huyu mwanaume mmoja tu ambaye anakuhitaji, ambaye yeye ndio njia ya kweli na uzima, ni Yesu Kristo, ndio unayekuhitaji jioni ya leo. Sema amena.
Amen. Amen.
Mwanaume Yesu ndiye anayekuhitaji. Wewe unayesikia sauti hii, achana na biashara ya kufanya dhambi.
Amen.
Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana. Tumesoma katika kile kitabu ile ya Mathayo ile sura ya 7, inatuambia kwamba unapofanya dhambi, ile njia ambayo ni nyembamba huwezi ukapita. Utaingiaje? Huwezi ukaingia. Kwa sababu dhambi zimekufanya yani mpaka zimezidi. Hata yani mwili wako ulikuwa ni mwembamba, ulikuwa na kilo labda 50, kwa kuwa unafanya dhambi basi una kilo 700. Yani hata ile njia huwezi ukapita. Haleluya.
Amina.
Ni kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Ni kwa sababu ya dhambi. Unaweza kuona kwamba unafanya kwamba sasa huyu mbona nahubiri kwamba habari za nani nini nini, kwamba mimi mbona silewi. Unaweza kwamba haulewi, lakini bado wewe ni mzinzi. Unasema mimi mbona sio mzinzi sasa? Basi wewe unaendaga kule kwenye tunguli tunguli usiku unaenda. Wewe unaweza kusema mbona siendi huko? Hapana. Kuna dhambi ambayo imekukamata, labda ni muongo huko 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 inakutafuna. Unaweza kusema mbona mimi sifanyi? Mwanadamu lazima ukae ukijikagua maisha yako. Je, ninapoishi hapa duniani, je, naishi vizuri? Yesu akija leo, je, naweza nikaenda mbinguni? Lakini huwezi kuenda mbinguni kama haujamwamini Yesu. Huwezi ukaenda. Haleluya.
Amen.
Watakaoingia mbinguni ni wale ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, ambao wameijua njia ya kweli, ambao wanaisikia sauti, ambaye mchungaji akiongea anasikia sauti ya mchungaji.
Ni kondoo wale ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ndio wanaoweza kuingia katika ule ufalme wa Mungu, wakaulitha, wakajidai, wakapita katika ile njia, wanajidai tu, wanajidai.
Amen.
Yesu anawaambia njoni huku wanangu. Yesu anawaambia njoni huku. Wale wengine ambao walitenda dhambi wanasema jamani, sasa mbona huyu mtu mwenyewe amepita? Mbona yeye amepita? Na wewe ukitaka kupita unabanwa, unarudi nyuma. Lakini Yesu anakuambia wewe, anakuambia pisha, pisha huyo apite. Pisha huyo, unagombania mlango, anakuambia pisha huyo apite. Alafu nazunguka tu wewe ambao umekombolewa na Yesu, wanaona tunapita, tunalinga, tunaenda. Haleluya! Hebu tamani kuwa na Yesu jioni ya leo.
Amen.
Tamani kumwamini Yesu jioni ya leo, ambaye yeye akiingia katika maisha yako atabadilisha maisha yako wewe baba, atabadilisha maisha yako wewe mama, atabadilisha maisha yako wewe kaka, atabadilisha maisha yako wewe dada, atabadilisha maisha yako wewe.
Amina. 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 Amina.
Haijalishi kwamba maisha yako yakoje, haijalishi kwamba umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi ya kwamba umeishi na dhambi kiasi gani. Jioni ya leo ukimwamini Yesu, jioni ya leo ukimwamini Yesu, hakika atakubadilisha hayo maisha. Sema amina. Sema amen makutano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali kubadilika mwanadamu. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda. Yesu anapenda kila mwanadamu. Lakini mwanadamu ndiye anayejichanganya. Mwanadamu ndiye anayejitenga na huyu Yesu. Anasema hapana, mimi bana sitaki kusikiza hizo habari za Yesu. Kuna wengine wanasema sitaki kusikiza habari za Yesu. Yaani mwanadamu yeye mwenyewe ndo analikoroga mwenyewe, analikoroga. Sasa ukilikoroga, siku ikifika Yesu akikwambia linywe, haijalishi ni lichungu, wewe kunywa tu. Hata likiwa lichungu kama mwarobaini, wewe kunywa, kwa sababu wewe ndio ulikoroga. Sema amina. Tunakuletea habari njema hautaki kusikia. Sasa kumbe nini? Yesu akija anaingia na wale watu ambao wamesikia sauti, ambao wamemwamini. Lakini wewe ambao tunahubiri habari njema hutaki kusikia, basi wewe utabaki. Naomba makutano tusimame. Inawezekana uko mbali huko, umesikia habari njema, umesikia sauti hii. Naamini sauti